Wa mama jana anasema Riggy G asikuja Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya. Kuna maandamano makubwa ambayo yamekuwa yakishuhudiwa tangu jana dhidi ya Rigathi Gachagua. Kuna matamshi fulani ambayo Rigathi Gachagua aliyazungumza kuhusiana na magavana wa kule Mlima Kenya, Gavana Anne Waiguru pamoja na gavana wa Embu Cecily Mbarire. Matamshi ambayo yalionekana kuwakejeli na kuwakosoa hawa viongozi kwa kuendelea kuisupport serikali ya William Samoei Ruto, ili hali watu wa Mlima Kenya wanaendelea kuumia bila maendeleo. Sasa watazamaji wangu, haya maandamano yamekuwa yakifanywa dhidi ya Rigathi Gachagua na wananchi ama watu ambao wanawasupport hawa magavana wawili wanamuonya Rigathi Gachagua asijaribu kuelekea kule Mlima Kenya. Hapo jana kuna maandamano makubwa ambayo yalifanyika kule Kirinyaga County, na siku ya leo kuna maandamano makubwa pia ambayo yanafanyika kule Embu County dhidi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, Rigathi Gachagua naye siku ya leo ameamua kuingia ground haya maeneo ambayo yanafanywa maandamano dhidi yake. Yaani ni kama anataka kuona kama kuna mtu yoyote ambaye atajitokeza na kuvuruga mikutano zake kule Kirinyaga County siku ya leo. Watazamaji wangu, imekuwa vigumu sana kwa kiongozi yoyote pale Mlima Kenya kujilinganisha na Rigathi Gachagua. Hakuna kiongozi yoyote sasa hivi kutoka pale Mlima Kenya ambaye anaweza kumdhibiti Rigathi Gachagua. Yeye Rigathi Gachagua unaona akijitokeza kwenye mikutano zake, maelfu ya supporters wake wanajitokeza bila kulipwa, bila kufanyiwa jambo lolote. Lakini unaona huyu gavana Anne Waiguru pamoja na yule mwingine Cecily Mbarire ni lazima wa mobilize watu ambao watakuja kufanya maandamano dhidi ya Rigathi Gachagua. Sasa leo watazamaji wangu, ndio mambo yamekuwa mabaya zaidi kule Kirinyaga County. Kwa nini ambacho watazamaji wangu kimetokea wakati Rigathi Gachagua amefika kule? Kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na mambo ambayo Rigathi Gachagua amekumbana nayo kule Kirinyaga County, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Naam, Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye haogopi jambo lolote. Yeye ni kama anajipeleka mahali ambapo kuna shida. Sehemu ambayo kunafanywa maandamano dhidi yake ndiyo yeye ameamua kuenda siku ya leo. Ni kama anataka kumuona huyu gavana Anne Waiguru atafanya nini? Atawatuma wale waandamanaji wakuje kuvuruga mkutano wake? Je, wale ambao walikuwa wanaandamana watakuja hapa kwa Rigathi Gachagua wapambane na yeye live live kama vile ambavyo walikuwa wanamuonya asiwahi kufanya ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya? Sasa siku ya leo watazamaji wangu, hakuna jambo kama hilo ambalo limeweza kushuhudiwa. Rigathi Gachagua yuko pale Kirinyaga County siku ya leo eneo la Mwea, na cha kustajabisha watazamaji wangu, mkutano wake huko wa amani, maelfu ya supporters wake wako pale wanamsikiza, anaendelea kuwahutubia na hata bado ameendelea kuzungumzia kuhusiana na hao viongozi ama hao magavana ambao wanaendelea kumsupport William Samoei Ruto. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground pale Kirinyaga County, eneo bunge la Mwea, uweze kujionea mapokezi ya Rigathi Gachagua siku ya leo na vile ambavyo ameweza kuzungumza baada ya maandamano ambayo yalifanyika hapo jana kule Kirinyaga County dhidi yake, akifurushwa na akionywa asiwahi kuelekea kule Kirinyaga County kwa sababu alionekana kumkosea heshima Gavana Anne Waiguru. Nakumbusha tena mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video, ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Harambee! Harambee! Nimeona gavana wenu ameita wamama jana, anasema Riggy G asikuja Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni Kirinyaga. Sasa katika siasa ya Kenya, ngoja kidogo. Katika siasa ya Kenya, hapa Mwea na Kirinyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Si hii ni bedroom ya Riggy G? Hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi?
Mimi nauliza wewe, kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Harambee! Harambee! Ile mambo niko naye ya kwanza, sikiza kidogo. Mukira kide mutaririe. Mukira kide mutaririe. Nyinyi vijana ngoja kidogo, tuko na maneno muhimu. Economy ya Mwea ni mchele. Kweli ama uongo? Mimi nilipokuwa ofisi kabla Kasongo kunifukuza akisaidiwa na mbunge wenu, nilikuwa nimehakikisha ya kwamba akawaambia mimi nataka nilete mchele kutoka Pakistan tufanye biashara, na ile mfanyi biashara ako Isli ni business partner wa Kasongo. Kasongo akaambia governor wenu na wajumbe wenu, nyinyi msijali hao watu ya Mwea, muachana na hawa. Mimi katika ile pesa nitapata, kila mmoja wenu atapata milioni 20 na nyinyi mnyamaze. Harambee! Harambee! Wale watu, ngoja hiyo vuvuzela kidogo. Ile jama Kasongo amepangia watu ya Mwea wafilisike, wakuwe maskini, amepanga na gavana wenu na wajumbe wenu ya hapa Kirinyaga. Wale wajumbe wamekataa mambo ya Kasongo ni Gacheri pamoja na Senator Murango, hao ndio wamekataa mambo ya Kasongo. Na mimi niseme, mimi naona napiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe unashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu wa Mwea waumie.
Maji kama vile ambavyo umeweza kujionea, huyo ni Rigathi Gachagua ameingia kule Kirinyaga County, na unaona hakuna dalili ya mtu yoyote ambaye anaonekana kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua. Wale ambao walikuwa kwenye maandamano jana, mbona wasikuja hapa kumdhibiti Rigathi Gachagua siku ya leo na kumzuia kama vile ambavyo walikuwa wanafanya hapo jana? Yaani wanafanya maandamano saa ile Rigathi Gachagua hayuko, lakini akikuja wote hawaonekani. Unajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua yeye anajua ako na ulinzi wa wale supporters wake. Na kwa hivyo endapo wale ambao walijaribu kuingia kwenye maandamano jana wangedhubutu kuingia siku ya leo, basi ungeona vile ambavyo fujo ingeweza kushuhudiwa. Wale supporters wa Rigathi Gachagua wangekabiliana na hawa wengine ambao wanampinga ama wanamzuia yeye asiende kule Mlima Kenya. Nimewaelezea watazamaji wangu nako kule Embu siku ya leo maandamano yameanza kufanyika, na ni eneo pia ambalo Rigathi Gachagua anatarajiwa kuenda kuendelea na ziara zake za kisiasa. Baada ya siku mbili zilizopita, Rigathi Gachagua alikuwa kule kwenye eneo la Runyenjes ambapo tuliona viongozi wa DCP waliweza kuvamiwa, wakatupiwa mawe, wakafurushwa. Lakini licha na hiyo yote, watazamaji wangu, bado Rigathi Gachagua ndio kingpin wa Mlima Kenya. Rigathi Gachagua ndio kusema pale Mlima Kenya, na hakuna kiongozi yoyote kwa sasa hivi ambaye tunaweza kumlinganisha na Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa. Rigathi Gachagua ndio anakubalika, na ndio unaona hawa viongozi wanajua tu Rigathi Gachagua ndio kingpin wao, lakini wanajaribu tu kuwa tofauti na yeye, wakijua mwaka wa 2027 mambo yatakuwa tofauti sana pale ground. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo siasa za Mlima Kenya zimeanza kuchukua mwelekeo tofauti, ambapo sasa kuna vuta ni kuvuta ambayo imeanza kushuhudiwa kati ya Rigathi Gachagua na hawa magavana wawili ambao wanamsupport William Samoei Ruto. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji wangu, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.